Finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Finya umoyo finya, finya.
Mama mkubwa ana umuhimu kuliko mama mzazi, hata mama mzazi mwenyewe. Wanakufa mama mzazi hapa unaenda mashenzini. Nisikize vizuri. Hapa tumelipia gharama nyingi unajua. Umenipata vizuri. Sisi tumelipia bodaboda 3000 na hapa 12,000. Kwa cha msingi lazima tuilipie hiyo hela. Hapa tumekuja kufanya nini unajua? Something do what happened.
Mambwende, lakini wewe upo tu Mambwende, ngoja nende nikazike tatu kisha nitarudi Mambwende.
Wewe unajua mimi nimejipangaje huku? Nimejipangaje? Nimekunywa vitu gani? Nimekunywa viagara gani? Nimekunywa kemikali gani za kutrend? Do you understand what I'm talking about?
Mkubwa.
Pendo, Pendo, sikiliza basi, mimi mwenyewe inaniuma. Mimi inaniuma Pendo. Mimi nimekubali mama, tuahirishe mechi, tufanye Kagame Cup au tusipofanya Kagame Cup, si Kagame, si Kagame. Tuje basi tufanye hata mapinduzi. Tuje tufanye Mapinduzi Cup mama.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tutafanya baada ya tatu.
Haina shida.
Basi asante, tuondoke, tuondoke tusi.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya.
Sasa unaondokaje rafiki yangu?
Mambwende nini? Nachelewa.
Sawa unachelewa, unatoka uwai msibani, lakini mimi sijambulia chochote, sijambulia chochote mama mtu. Na mimi naumia, nimetumia gharama mimi.
Sasa unataka nini? Unataka nini?
Hata busu, nipate busu mimi niridhike. Kama kangu kama kalumbu.
Basi sawa. Kwa hiyo.
Maskini ya Mungu, mtoto huyu. Ani akizidisha sana na mchora tatu hapa kwenye moyo.
Kwisha janja yako.
Baby, hivi kwa nini grass umeziweka hapa?
Sasa mimi hizo ningepanga saa ngapi?
Yaani grass umeweka kabisa hapa, sitadondoka?
Kama kawaida bwana,
Zitadondoka bana. Kabati lako lilivyokuwa safi sana. Hatari.
Sasa sema anayokaa mwanaume sio kama sema anayokaa mwanamke.
Sasa hapo unafanya nini?
Hapa naunganisha TV kwanza.
Mimi nataka nifanye usafi. Hivi muda wa kufanya usafi unaunganisha TV kweli? Hebu nipishe nifanye usafi.
Haya basi, haya endelea.
Mimi nataka nifute wewe tena unataka sijui ufanye nini, washe TV baadaye mpenzi wangu.
Futa na huko sasa, huko chini.
Wapi?
Huko chini huko.
Usijali. Nafuta.
Hebu lete nikusaidie.
Sitaki unisaidie.
Lete, lete bwana, lete.
Sitaki unisaidie.
Subiri, subiri nikusaidie. Kwa sababu vitu vingine vya haraka haraka. Unajua nyinyi wanawake mna mambo mengi.
Umenigeuka tena wakati wewe ndo una mambo mengi.
Bwana. Halafu mpenzi wangu, leo nina bonge la surprise kwako.
Yes, babe. Nianze mzee wa surprise.
Sijui niseme, sijui niache.
We tutagombana, unajua nikinuna.
Tugombane kwa vitu vidogo afu mimi mwenyewe ndo natoa surprise, tugombane kwa vitu hivyo.
Aya, niambie mpenzi wangu.
Haya, mimi nadhani kuna kipindi ambacho nilikwambia kuwa kuna sehemu natafuta kazi. Lakini leo nimejibiwa kuwa nimekubaliwa.
Oh, wow. Nimefurahi baby.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Mungu ni mwema kila wakati tunasema.
Yaani jinsi nilivyofurahi. Niache nifute mwenyewe, nifanye usafi mwenyewe.
Ah.
Weka leo.
Sasa usafi si tunasaidiana wakati hivyo vitu vidogo.
Sitaki kufanya usafi nini bana? Bwana baby, wewe ni mfanyakazi mtarajiwa. Mimi sitaki kufanya kazi.
Ah. Hamna kawaida bana, mimi nasema
Mimi nafanya usafi na kupikia mume wangu. Yaani wewe unatakiwa utulie.
usiwe hivyo bana. Ujue nilikuwa nisikilize sasa.
Sitaki kutesa.
Sawa, nisikilize sasa nikwambie kitu.
Ehe.
Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa, kwa sababu ni faida yetu wote. Au sio bwana? Lakini tofauti na hicho pia, mimi nadhani tufanye usafi kwa pamoja. Baada ya hapa tunaenda tunapika, tunakula, ili mradi nikuone kwenye furaha. Alafu sasa kitu kingine sasa. Kampuni ambayo mimi nimepata kazi ni kampuni ya Kimomwe Motors.
Eh?
Umeelewa? Kampuni hiyo ni ya uagizishaji wa magari. Umeelewa? Sasa nadhani ndani ya siku ngapi ngapi hivi utaona na miliki ndinga.
Nitakuwa na mvimba na mimi pale.
Basi tufanye fanye tumalize.
Haya mpenzi wangu bwana.
Asante. Habari yako?
The size.
Safi, sijui niwasaidie nini?
Sisi ni watu kutoka katika industry. Tulikuwa tuna shida na Dulla Makabila, yule mwanamuziki wa Singeli, King of Singeli Tanzania.
Yep.
Alitokaga zamani na nyimbo yake ile.
Kwanza aliimba nyimbo moja inaitwa Subaru.
Achana na hiyo Subaru. Kuna nyimbo ilimtwaga ile alikuwa naimba, huwezi kwenda na wewe sababu ya uramba. Aliba.
Achune.
Eh?
Achune.
Dulla Makabila.
Samanini, Dula mmemkuta, lakini jana alikuwa kwenye show na utaratibu wangu wa kazi akitoka kwenye show kama jana leo siruhusiwi kumwamsha.
Sisi tumetoka mbali bwana, acha mambo yako bwana.
Jamaa.
Kamwambie Dulla Makabila tuna shida naye. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya business.
Anti, wewe nenda kamwambia kwamba Samofi Gang kwamba amekuja anataka kukuona.
Samofi Gang? We vipi wewe?
Kuhusu nini?
We Samofi Gang anakujaje? We sikiliza. Kamwambie Mkojani Gang wamekuja kuonana na Dulla Makabila.
Sasa inakuwaje kundi moja na majina mawili bwana?
Sasa wewe ndio unatakiwa uangalie hawa jomba zangu.
Au
Mimi na mama yao nimezaliwa naye, baba moja mama moja. Huyu mtoto kazaliwa saa 9 usiku na hangaika na baskeli. Kipindi hicho nyumbani pale hakuna daladala, hakuna bodaboda.
sasa hayo inahusiana nini na mambo hayo?
Mpaka tunafikisha amana. Wewe unaniletea mambo ya Samofi Gang.
Inahusiana nini mambo hayo? Kwa hiyo unaita udugu, si ndio hivyo?
Wewe ndio unataka kuleta ubaguzi.
Anko unasemaje anko?
Samofi Gang.
Yes, of course. Umesikia, twende na hilo moja.
We Samofi Gang, Mkojani Gang.
Unasemaje?
Ah, mimi Mkojani Gang.
Safi. Eh bwana, ni hivi. Huyu Mkojani Gang ndo atafanya kolabo na Dulla Makabila. Nyie Samofi Gang tafuteni msanii wenu kwa sababu Dulla Makabila nafahamiana naye mie. Nice.
Subirini.
Aha.
Kwa hiyo nende nikaseme Samofi Gang au Mkojani Gang?
Mkojani Gang. We Dulla anakujua?
Anakujua wewe.
Haya.
Sasa
Kamwambia Mkojani Gang wako nje.
cha kuwasaidia mkae pale labda msubiri.
Wapi sasa?
Pale kwenye benchi.
Hapa kuna benchi. Yaani ina maana hata sebleni hatuingii.
Ndio utaratibu wangu wa kazi. Yaani hamruhusiwi kuingia ndani.
Eh? Baridi kaambie tupo. Kaambie tupo. Baridi tu. Sawa, wewe nyie Samofi Gang tokeni.
Ah, mi Mkojani Gang.
Eh?
Mi Mkojani Gang.
Wewe?
Unaleta udugu, si ndio?
Jibu swali langu.
Twende na moja, twenzetu.
Mkojani Gang in the building.
Tutakutana mbele.
Takutana mbele, wewe unti chochote. Miziki mimi mwenyewe naijua vile vile.
Fresh. Fresh.
Korabo kibao naweza kuimbisha toto hata na Davido.
Fresh. Umesikia wanangu? Hapa si mmeonana na tunaonana na Dulla Makabila. Makzube mwanangu sana.
Tutajua baadaye. Magrupu sema wanapokufaga hivi.
Wewe unaleta udugu, unaleta udugu kwenye kazi.
Magrupu wanapokufaga hivi.
Bwana Malupanga. Vipi ndugu yangu?
Wewe mzee vipi unanifukuza mpaka huku?
Mimi sio mzee bwana, mimi naitwa Mambwende ndugu yangu.
Ah.
Marusha nsahau.
Sawa, unanifukuza fukuza, sina amani. Shida nini mzee?
Ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka tuzungumze mimi na wewe. Unajua ulichokiona pale sawa umekiona, lakini haiko hivyo. That is not true. By the way, there is something is going behind it. Umenichua ile neno ulilozungumza lile, umesema kwamba habari zangu unazo, ila mimi habari zako sina. Sasa sijajua una maana gani.
Sijui kama unaniuliza ujue au unaniuliza ufanyeje, kwa sababu ushahidi wote si ninao au?
Sasa ushahidi gani?
Ushahidi gani? Kwani hizi picha ni nani hizi? Huyu ni nani huyu? Eh? Huyu ni nani huyu?
Huyu ambaye anambusu huyu mke wa chumvi nyingi ni huyu ni nani? Sio wewe?
Ah.
Kwa taarifa yako sio tu picha, mpaka video mimi ninazo unajua.
Jamani futa tu bosi Mwaluvanda, futa.
Nilikufuatilia tangu unaingia pale guest mpaka unatoka, nilifuatilia hadi muda mpaka mlango unaingia mimi ninao.
Mama we.
Mama we.
Sasa sikiliza basi, tutumie ubinadamu. We are human and we have to be kutumia ubinadamu ili mradi tu we are the same. Unajua tu the same tu. Najaribu kufuta basi hizo picha bosi. Come on boss.
Unakumbuka nilikwambia ufiche siri ukaniambia nitoe 50,000 kila siku? Wewe utanipa shilingi ngapi kila siku?
Sasa pale tunatofautiana linki.
Ulinitesa na kuniadhibu sana kuhusu makosa ambayo nimeyafanya. Kumbe na wewe ni wale wale ambao wanachukua haki za watu. Sasa nina ushahidi wako mzee. Nina ushahidi wako. Halafu nilikwambia mimi ndo Mwaluvanda, nitakuonyesha.
Bosi, mimi ule pale sijaingia, yani nilivyoingia naye hatujafanya chochote. Mungu mmoja, Mungu anajua. Mimi hatujafanya chochote, tunatoka pale ndo ananiaga maskini ya Mungu. Hakuna hata tulichofanya.
Hujafanya chochote? Unafikiri kauli hiyo inatosha chumvi nyingi kuamini kwamba umeenda na mkewe guest ndio hujafanya chochote? Sikiliza. Wewe huna exclusive yangu mimi. Mimi ninayo ya kwako. Huna ushahidi chochote juu yangu mimi.
Mimi nao wa mdomo, wa mdomo.
Mimi nina picha, una ushahidi gani wewe? Wa mdomo.
Yes.
Kwa hiyo mdomo wako chumvi nyingi kuamini kwa mdomo wako wewe. Hii ni trailer, picha inakuja. Nina video. Sasa endelea kunifuatilia, nitakuonyesha.
Sasa mbona anafanya maisha yanakuwa magumu huyu bosi? Kanchanganya, kanchanganya sana. Oh!
Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya.
Ah, samahani bosi. Kwa kuna wageni wako pale kwa kusubiri. Wanasema sijui ana appointment na wewe.
Wageni?
Eh.
Bwana sina hadi na mtu yote.
Wamesema sijui anajiita Mkojani gani, sijui Samofi gani, sijawaelewa.
Hamna bwana, sijaongea na mtu yote. Ndio maana natoka sasa hivi. Sina hadi na mtu yote.
Basi utakuwa umenidanganya. Alafu hata hivyo leo usiku nipike nini?
Ndio umefauliza sana mawali. Angalia chochote kizuri utakula.
Ah, ndizi nyama.
Hizi nyama.
Eh.
Sasa sio mamichuzi michuzi.
Ah, sawa.
Macho yangu unaota. Ni yeye.
Yeye.
Ni yeye. Oya, ni yeye. Ni yeye bro.
Samani. Hai.
Hey. Eh bwana, oye oye, msanii. Sisi ni musician, ni wa vijana wadogo ambao tumejiingiza katika masuala ya mziki.
Sio sisi tuna vijana wetu.
Sasa si ndio hao wote sisi? Eh?
Sisi tunaimba.
Si management. Eh bwana, sisi tunaimba, eti tunaimba. Sisi tunadhamini vijana ambao wanaimba. Mimi naitwa manager Mkojani
Mkubwa Samofia.
Mkubwa Samofi. Anyway, swala lililotuleta ni kwamba tulikuwa tunahitaji kuungana sasa kama vijana, tuwe gang moja. Yaani wewe na vijana wetu tuwe kundili.
Omba kora, bomba kora.
Si ndo tunaomba kolabo baba, lazima unyenyekee huyu msanii mkubwa ndugu yangu. Lazima mtu mueleweshe katika masuala ya pronoun, muziki una procedure, sio unakuja unamvamia msanii mkubwa, unazungumza zungumza naye kabla ya kumuelewesha. Lazima umueleweshe, ujui ameamka na mudi gani, hawa ni watu wakubwa.
Usa na kufahamu.
Ananifahamu wapi baba? Kioo kinafungwa ndugu yangu. Eh?
Kufahamu.
Hanifahamu kweli.
Lo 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 li lo. Ooh, oh, oh. Uso Shuhudia sa vitimbwi vya nini? Unachokiamini kinakugeukia. Roho mkononi, wafitinishaji kuharibu familia. Kipaji changu thamani, kwa njia yoyote nitakipambania.